Adhabu ya kuchelewesha malipo ya ada Chuo Kikuu cha Iringa yasogezwa mbele. Mapigano mapya yazuka baada ya muda wa sitisho la mapigano kumalizika Sudan. Na kunako heka heka za viwanjani, mechi kati ya timu ya sheria na utalii yashindwa kutamatika kutokana na vurugu. Habari za kutwa mtazamaji popote pale ulipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa UoI Digital. Iliyosheheni habari za kitaifa, biashara na uchumi, kimataifa, michezo na burudani, sambamba na msamiati leo itakayoletwa kwako nami Thomas Mgeyekwa. Uongozi wa Chuo Kikuu cha Iringa umesogeza mbele muda wa kuanza adhabu ya malipo ya ada kwa waliochelewesha kufanya malipo hayo hadi ifikapo tarehe 24 ya mwezi wa 6 2023 badala ya muda wa awali tarehe 4 mwezi wa 6 2023. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na mwanahabari wetu Caroline Francis.
Akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, Naibu Waziri wa Wizara ya Habari wa Serikali ya Wanafunzi wa chuo hicho, Simon Joshua, mbali na kuomba radhi juu ya ukimya wa serikali yake juu ya suala hilo, pia amefafanua mafanikio yaliyofikiwa baada ya kukaa na uongozi wa chuo.
Serikali ya wanafunzi kupitia Wizara ya Elimu ya Juu inaomba radhi kwa kuchelewa kutoa mrejesho wa kile ambacho wanafunzi wakidai kuwa ni malipo ya penalty ambayo hayakuwa sahihi. Ofisi ya Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa kupitia Wizara ya Elimu imekuja na majibu ya kutatua tatizo hili kama ifuatavyo. Adhabu ya nyongeza ya malipo ya ada ambayo ni penalty itaanza kutumika rasmi tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2023 badala ya tarehe ambayo ilitangazwa mwanzo.
Katika taarifa yake, Naibu Waziri ametoa ufafanuzi juu ya wanafunzi ambao wamekwishalipa adhabu ya ada ya nyongeza ya malipo.
Ambao wamekushalipa hii pesa ya penalty, pesa hizo zitapelekwa kwa mwaka wa masomo unaofuata, lakini kwa ambao ni mwaka wao wa mwisho, maanake wanaohitimu, pesa hizo watapewa kipindi wanapofanya clearance.
Mbali na hayo, Simon pia ametoa wito kwa wanafunzi juu ya ulipaji wa ada.
Serikali ya wanafunzi inawakumbusha wanafunzi wote kuwa wanafunzi wote ambao hawajalipa pesa kwa ajili ya student activity fee, yani pesa kwa ajili ya serikali ya wanafunzi, walipe mapema ili kuepuka usumbufu wowote utakaojitokeza hapo mbele. Tunamaliza hiyo.
Maadhimisho ya siku ya uchangiaji damu yamefanyika katika kata ya Mwembetogwa manispaa ya Iringa, ambapo wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wameshiriki katika utoaji damu salama. Mwanahabari wetu Betha Izengo akiwa katika eneo hilo ana taarifa zaidi.
Akizungumza na UoI Digital, mratibu wa damu salama mkoa wa Iringa, ndugu Albert Swai, amesema kuwa zinahitajika zaidi ya chupa 8831 kila mwaka kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini.
Mahitaji ya damu kwa mkoa wa Iringa ni chupa 8831 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo timu za damu salama zimegawiwa katika halmashauri. Kwa hiyo halmashauri ya mkoa wa Iringa wana timu, Kilolo wana timu, manispaa wana timu na hapa kuna timu ya mkoa. Kwa hiyo kila timu zina malengo ya kukusanya damu ili tufikie hizo chupa 8831.
Aidha, amewataka wananchi kuendelea kujitokeza kushiriki zoezi hilo kwani bado hawajafikia lengo la kukusanya damu kwa mkoa wa Iringa.
Bado tuko kwenye level ya wastani, yani tunakusanya karibia chupa 5000 au chupa 4800 kwa mwaka. Bado hatujamiti malengo yote pamoja, ni kwa chupa 8831, lakini tunakwenda vizuri. Kikubwa ni kwamba tunatoa rai kwa wananchi waweze kuchangia damu, lakini pia kwa elimu kama vyombo vya habari kama hivi wapate ujumbe, wananchi wabadilishe tabia, wao wanachangia damu, sio wasubiri mgonjwa anaumwa ndipo wanandugu wanakuja hospitali kuja kuchangia damu.
Taratibu hauko hivyo, tunatakiwa tuwe na damu, yule mhitaji yoyote tujue ni nani aje apewe damu kwa wakati.
Naye mkurugenzi mkunga kutoka hospitali ya rufaa mkoa wa Iringa ameeleza sababu za wao kuhamasisha wananchi kujitokeza katika zoezi hili.
Tunahamasisha watu wachangie damu kwa sababu wagonjwa wetu wanahitaji damu, na hii damu ili ipatikane ni lazima itoke kwa wanadamu, kwa sababu ni mazao ambayo tunayapata kupitia wanadamu. Damu haipandwi wala haivunwi katika miti, damu tunaipata kupitia wanadamu. Kwa hiyo sasa tunawashauri Watanzania wazalendo wafike katika viwanja hivi, waje tuadhimishe siku hii ya leo kwa ajili ya kuchangia damu kuokoa maisha ya Watanzania.
Sambamba na hayo, mkazi wa eneo hilo Bashiri Issa ametoa hofu wananchi kwa kusema kuwa hakuna madhara yatokanayo na utoaji wa damu. Insert Bashiri Issa.
Naitwa Bashiri Isa Mkazi wa Itamba. Hilo naona sio kweli, kwa sababu mimi nimeshatoa mara nyingi sijapata matatizo. Ndio. Ushauri wangu wachangie tu damu. Ndio.
Leo tarehe 14 mwezi wa 6 ni maadhimisho ya uchangiaji wa damu duniani, ambapo mkoa wa Iringa umeadhimisha maadhimisho hayo katika maeneo ya uwanja wa Mwembetogwa, ambapo watu wameweza kuchangia damu zao. Nikiripoti kutoka maeneo ya Mwembetogwa, ni mimi Besa Izengo wa UoI Digital.
Taarifa yake Betha Izengo inatukamilishia yaliyojiri katika habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Eric Kapingo.
Chuo Kikuu cha Iringa ni tofauti na vyuo vingine nchini. Licha ya kuwa chuo kikuu cha kwanza binafsi kilichohitimisha viongozi wengi nchini na kufundisha kwa vitendo, kitu ambacho kinawapa ujuzi wahitimu wake, ujuzi ambao sio lazima ukaajiriwe, bali unaweza kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kipo jirani na jamii kwa kutoa misaada ya kisheria, kiuchumi, ujasiriamali, ushauri nasihi, habari na elimu. Jiunge nasi kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters katika masomo yafuatayo: theology, law, journalism, community development, tourism, accounting, economics, education, counseling psychology, business, procurement, IT, marketing, entrepreneurship na human resources. Fanya maombi sasa mtandaoni www.uoi.ac.tz au 0716183765. Chuo Kikuu cha Iringa, nuru mpya.
Wafanyabiashara wa vitunguu soko kuu la manispaa ya Iringa wameeleza sababu zilizopelekea wakulima kupandisha bei za vitunguu. Akizungumza na UoI Digital, mmoja wa wafanyabiashara wa vitunguu Hashim Ditola amesema kilichopelekea wakulima kupandisha bei ni kutokana na vitunguu kuwa vichache.
Biashara sasa hivi imepanda sana, yani kama mara tatu yake na mwanzo. Sababu ya kupanda vitunguu hivi, miaka mitatu watu wamelima vitunguu vilikuwa vinauzwa gunia 15,000 miaka mitatu. Sasa mwaka huu wakulima wale wameishiwa, kwa hiyo kile kilimo hawakufanyaje, hawakulima. Kwa hiyo kukosa kulima ndio imekuwa hivyo, bei imepanda karibuni mara tatu ya mwanzo. Ilikuwa inauzwa gunia 20,000, 30,000. Leo hii tunavyoongea, leo hii shamba gunia moja la debe 8 ambalo lina kilo 100 kama 20 inauzwa 160,000.
Naye Jesco Nyamogo ameeleza kuwa kutokana na wakulima wa vitunguu kugaili kulima mwaka huu imepelekea vitunguu kuwa vichache sokoni na kusababisha bei kupanda.
Bei ya vitunguu kwa kipindi kilichopita ilikuwa vitunguu tunanunua kwanza vitunguu vizuri gunia mpaka 100,000, na vitunguu ambavyo ni vidogo vidogo tunaviita mkenge tulikuwa tunanunua mpaka 70 na 60, lakini kwa saizi gunia la vitunguu vizuri linafika 160,000, na vitunguu hivi ambavyo tunaviita mkenge inafika laki mpaka 110,000. Kilichosababisha vitunguu vipande bei ni kulingana na uchache uadimu wa biashara nyingine, kwa sababu mwaka huu inavyoonyesha watu hawajalima sana kama kipindi cha nyuma.
Kwa upande wake Hussein Saidi amesema hasara walizozipata wakulima wa vitunguu miaka 3 iliyopita imewafanya wakulima kukata tamaa na kugaili kulima mwaka huu, hivyo kupelekea vitunguu kuadimika sokoni na hatimaye bei kupanda.
Miaka kama mitatu wakulima walio wengi wamelima walipata hasara. Kwa hiyo wengi wao kupitia hasara zile walizokutana nazo ndani ya miaka 3 wamekata tamaa, wengine mitaji imekufa, kwa hiyo wamepungua. Kitendo cha kupungua, walaji wameonekana ni wengi kuliko wakulima.
Ikumbukwe kuwa bei ya vitunguu kwa gunia hapo awali iliuzwa kwa shilingi 70,000 mpaka shilingi 100,000, lakini kwa sasa bei ya vitunguu kwa gunia ni shilingi 110,000 mpaka 160,000. Nikiripoti kutoka hapa soko kuu la manispaa ya Iringa, mimi ni Eric Kapinga wa UoI Digital.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, tambua kuwa unaendelea kuhabarika kidijitali na UoI Digital. Na sasa tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutapita katika anga za kimataifa na tutakuwa naye Ezra John.
Ni siku chache baada ya sitisho la mapigano nchini Sudani kumalizika ili kupisha misaada ya kibinadamu, lakini bado ripoti zinaonesha mapigano makali yamezuka tena kwa mara nyingine katika mji wa Khartoum nchini Sudani, huku baadhi ya wakazi wakiripoti kuwepo kwa mashambulizi ya anga baada ya saa 24 za muda wa mapigano kumalizika. Mashahidi wanasema kuwa mapigano kati ya jeshi la Sudani na kundi la RSF yanatajwa kuwa ni miongoni mwa mapigano makubwa kutokea nchini humo. Kwa upande wa Marekani na Saudi Arabia, ambazo ndizo nchi zilizosimamia mazungumzo kati ya pande zote mbili za nchini Sudani zinazopingana, zimesema kuwa usitishwaji wa mapigano umewezesha usambazwaji wa chakula pamoja na misaada mingine ya kibinadamu kwa wakazi wa Sudani.
Asante sana Ezra John kwa kutuletea habari hizo za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate tangazo fupi, tukirejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani zitakazoletwa na mwanahabari wetu Boaz Martin.
Mechi kati ya timu ya utalii dhidi ya timu ya sheria yashindwa kutamatika kutokana na vurugu zilizosababishwa na mashabiki wa timu ya utalii baada ya goli lao kukataliwa na mwamuzi wa mechi hiyo. Akizungumza na UoI Digital baada ya mchezo huo, kocha wa timu ya utalii Edward Mshiu ameomba waamuzi wa mchezo kufanya maamuzi sahihi wanapokuwa uwanjani.
Kwanza mimi napenda kuwakosoa kidogo kwa sababu kushindwa kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu haiwezekani goli litokee alafu baadaye mje mtengue kwa sababu ambazo hazieleweki. Kwa hivyo mimi naona hata kwa mechi nyingine pia wajitahidi wao wanafanya maamuzi sahihi. Kama ni goli ni goli kweli, lakini kama sio goli sio goli kweli. Lakini kama goli likiwa ni la kweli linaonyesha kabisa kwamba ni goli la kweli. Kwa hivyo wawe makini sana.
Kwa upande wake, kocha wa timu ya sheria Ramadhani Mshana amewataka viongozi wanaosimamia mashindano hayo kutumia kanuni ambazo wameziweka ili kutatua changamoto iliyojitokeza uwanjani.
Lakini pia kwa uongozi wa hii michezo ni kwamba kanuni naomba zitumike, kwa sababu waliweka kanuni kwa ajili ya mtu ambaye anakosea. Sisi tulikuwa sehemu sahihi sana kuliko wapinzani wetu. Kwa hiyo kanuni itumike. Sisi hatuna haja tena kuanza kubishana kwamba sisi tukae hapa tuongee. Hatuna haja hiyo. Mechi imeisha, tunaongoza 2-1, sisi tuko finali. Ninachokijua mimi na Mwenyezi Mungu wangu juu, sisi tuko finali.
UoI Digital imefanikiwa kuzungumza na manahodha wa timu zote mbili, nao wameomba uongozi unaosimamia mashindano hayo kuangalia kwa makini maamuzi wanaokwenda kuyafanya kutokana na mechi kutotamatika.
Uongozi waweze kufanya kitu ambacho kiko clear, watoe maamuzi sahihi, kwa sababu lengo sisi ni kutafuta mshindi aliyo sahihi, hatutafuti kutafuta nani mnyonge nani aonewe. Kwa hiyo wakifanya maamuzi ambayo sio sahihi, pia sisi hatuwezi kuwa wanyonge.
Na tumeweza kuwasiliana na mwamuzi, amesema kulingana na kanuni za mpira kwa usalama wao pia na usalama wa wachezaji na mashabiki walivyokuwa wanaingia uwanjani, mechi inaweza ikawa kwa muda ule imeisha, kwa sababu ilikuwa imebaki dakika 3 mchezo uweze kumalizika, na wao wamesababisha mchezo umeshindwa kumalizika. Kwa waamuzi wakawa wameshaamua mpira utakuwa umeisha kwa siku ya leo, na sisi tumeweza kufuzu kuelekea fainali siku ya Ijumaa.
Refa ametamatisha mchezo huu wa leo kati ya timu ya utalii dhidi ya timu ya sheria, licha ya kutoka kwa mtafaruko kidogo katika dakika za mwisho za mechi hii ya leo. Goli la Tourism ndilo limetamatisha mechi hii ya leo. Kutoka hapa viwanja vya Kigonzile, mimi ni Boaz Martin wa UoI Digital.
Shukrani sana mwanamichezo wetu Boaz Martin kwa kutupitisha viwanjani. Kabla ya kuhitimisha UoI Digital habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwa Mwanahija Masali.
Habari mtazamaji wa UoI Digital, nikukaribisha tena kwenye kipengele chako pendwa cha msamiati wa leo kinachokujia kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Na leo mtazamaji wa UoI Digital nimekuletea msamiati chotora wenye maana ya kumalizika kwa muda wa matumizi ya bidhaa au kitu fulani. Ningependa tuungane na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kuhusiana na msamiati chotora.
Kwa majina anaitwa Nesi Mbwaga, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Ninapenda kutunga sentensi kwa kutumia neno chotora ambalo kwa mfano serikali imekataza matumizi ya bidhaa chotora.
Jina langu ni John Masesa Josefu, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Nasoma sayansi ya uchumi na fedha. Napenda kutunga sentensi kwa kutumia msamiati chotora. Bidhaa nyingi za vipodozi ambavyo vinatumika madukani vingi vimechotora.
Kuona wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wakitunga sentensi kwa kutumia msamiati chotora. Kabla sijahitimisha kipengele hiki, na mimi ningependa kutunga sentensi kwa kutumia msamiati chotora. Bidhaa chotora zina athari kubwa kwa binadamu, hasa mafuta, chakula na pia hata dawa. UoI Digital, tuhabarike kidigitali.
Na hiyo ndiyo maana ya msamiati halisi chotora. Mtazamaji wa UoI Digital, na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwa niaba ya chumba cha habari, nikushukuru kwa kuendelea kutuamini na nikusihi usikose kujiunga nasi kila siku kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 jioni. Pia tembelea kurasa zetu ya mitandao ya kijamii, yani Facebook na Instagram @UoIDigital. Ulikuwa nami Thomas Mgeyekwa. Nikushukuru kwa kuwa nasi na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa UoI Digital. Asante na kwa heri.